Na Uhuru Muigai Kenyatta akiwa na mwenyeji wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli walipokwenda kumtembelea mama mzazi wa Dr.
Unayo. Kwa hiyo Rais Kenyatta wa Kenya ni zako kabisa,
John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
tumekuja kutembelea, tunakwambia tunakuombea upate nafuu, endelea kutumikia Tanzania na kufanya kazi bora.
Na hapa kwa kweli inadhihirisha ule ukaribu wa mataifa haya mawili. Ni ukaribu ambao kwa kweli ni wa mfano. Na hapo naona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaongoza ishara ya msalaba tayari kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya kumwombea mama mzazi wa Dr.
Yote ni Mwenyezi Mungu. Tumeandamana pamoja na ndugu yangu Msaada, safari ya amani, safari ya utulivu, safari ambayo itatuleta mpaka karibu na idara ya DCI.
John Pombe Joseph Magufuli, ambapo yuko hapa akiwa anapokea matibabu. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana, la kutia moyo, na hii ni ishara kusema kwamba Watanzania na ndugu zao wa Kenya ni watu ambao ni ndugu wa damu, na wala si kama vile ambavyo baadhi ya watu wanaweza kufikiri kwamba ni watu tu wa hivi hivi.
Tunakuomba siku ya leo, Mungu wetu, uendelee kumbariki kumbariki aweze kupona aweze kuendelea kuzingatia familia yake, aweze kuendelea kuombea taifa letu Tanzania na kutuombea sisi wote watoto wa Afrika Mashariki.
Hapana, haya mataifa mawili ni ndugu wa damu ambao kwa kweli uhusiano wao ni wa damu na wala si vinginevyo.
Mungu, twakuomba mpatie nafuu, ajisikie, apate nguvu, na ndio aweze kuendelea na maisha yake, na hasa kuendelea kuombea taifa letu la Kenya na pia
Na kama unavyoweza kuona hapa, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akiongoza maombi ya kumtakia heri na afya njema mama yetu huyu mzaa chema ambaye yupo hapa amelala kwa ajili ya kusumbuliwa na afya yake.
taifa la Tanzania ambayo kijana wake aongoza kwa sasa.
Na kwa kweli hili ni jambo la kutia moyo kwa Wanaafrika ya Mashariki, na ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi.
Mungu tubariki sisi zote. Mungu, tunakushukuru kwa kutufikisha vyema na tunaendelea kuomba baraka zako kwetu sisi wote na kwa nchi zetu na kwa amani na umoja ya wananchi.
Tuwapuuze wale ambao wanakuja kusimama kwenye mabunge yetu na kutoa kauli za kejeli, kutoa maneno ya kashfa ambayo yanaweza kuvunja muungano wetu.
Twakuomba utusikize siku ya leo na uendelee kutuweka pamoja kwenye nguvu na furaha
Mimi nasema tuwakemee kwa nguvu zote na wala wasijione kuwa wana nafasi, kwa sababu watu wa namna hiyo wako wengi.
na pia kupitia ile amani yako Bwana.
Na hii ni mfano wenye majibu mazito kabisa na mazuri ya moja kwa moja.
Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu.
Mimi niseme usisahau kusubscribe kwenye channel yako TanAfrica TV.
Amen.
Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, asante sana.